Ambao yeye ugomvi wake na injinia ni injinia arudishe funguo ofisini. Amegoma kabisa.
Unaambua siku zote ishara njema inaonekana asubuhi, lakini ishara mbaya pia inaonekana asubuhi. Yaani jioni ni sehemu ya kufunga hesabu. Kwa hiyo injinia binafsi mechi yake ya mwisho dhidi ya Angribe ATP Mazembe kutoka pale Kongo. Leo wanachezeshwa ngoma ya Kikongo. Unajua Kikongo wanapenda sana starehe. Leo ni siku yao ya kuenjoy na wameanza kuenjoy toka asubuhi. Wanaenjoy. Kwa hiyo naamini Wakongomani leo watawashenyeta ndugu zetu vya kutosha. Wana hasira, walikutana nao walipigwa home and away. Sababu wao Mazembe ndio walikuwa na kanuni hiyo, wanawapigaga hapa, wanawapiga kule. Sasa walibadilishwa, wakapigwa shavu la kushoto, wakapigwa shavu la kulia. Naamini mechi ya leo pale Kongo, mwananchi amepigwa sana chache goli 4.
Na ndo mechi ya mwisho ya nani?
Ndio mechi ya mwisho ya Side Mnyamwezi. Sawa, yule mtoto wa Mbezi nadhani unamjua, mzee wa kupiga pamba yule. Wakati anapigwa kule Algeria, baada ya kufanya sabu akawa anakoloma kwenye kibanda chake pale cha kubadilishia wachezaji.
Kwa nini umesema mechi ya mwisho pia kwa injinia?
Mechi ya mwisho pia kwa engineer. Maana mechi hii engineer akifungwa arejei Dar es Salaam. Sawa, timu ilipotea njia baada ya kutoka Algeria kwenda Kongo wakarejea Dar es Salaam. Lakini leo engineer baada ya game kiishi, sababu passport kashagonga mara mbili. Akitoka Kongo anaelekea zake Dubai kwenda kupumzika. Sawa, kule ambaye kwa bosi wetu Mohamed Dewji tajiri kubwa ambaye ndio yuko kule. Kwa hiyo ataenda kupumzika Dubai kidogo. Lakini yule Side Mnyamwezi ataelekea Ujerumani kwenda kupumzika. Arejea Dar es Salaam. Hali sasa hivi wana hali mbaya sana ndugu yangu. Unajua wana hali mbaya. Wametoa jezi za godi ili wauze. Yaani wametutoa kwenye uhalisia wetu wa njano, wametutoa jezi ya godi wauze. Mungu naye si Asumani kawapoteza. Wanapigwa na Al Hilal, jezi ndio pale pale mauzo yamekufa. Wewe unaweza kununua jezi rafiki yangu, sasa unapita njia gani? Hapa kwenyewe hapa tunao hapa. Lakini hapa ukiwahesabu hata 30 hawafiki. Yaani wale mfiatimwa hata 30 hawafiki. Wapo ila hata 30 hawafiki. Kuonyesha kabisa kifungo hakimpendezi mtu, ila kifungo hiki wamekiomba wenyewe. Wewe huwezi kumwombea Mwenyezi Mungu akushushie malaika. Eti umwambie Mwenyezi Mungu akushushie malaika. Yaani wewe mwenyewe umeshushwa na yeye. Alafu leo muombe akushushie malaika. Malaika aje kufanya nini? Aje kuingia kwenye mpira. Sasa kabla ya kuwashushia malaika, akawashushia kile kinacholingana nacho, akawashushia Firauni.
Kwa hiyo inabidi wamuombe msamaha Mungu sasa au malaika.
Yaani hapa yule aliyomuomba washushie malaika, saizi watubu wamuombe lazi. Pengine anaweza akawabadilishia kwa sababu kawashushia Firauni. Na Firauni kama unavyojua ni kiumbe ambaye kimelaniwa na Mwenyezi Mungu, si shetani? Si ndio Firauni ambaye kiumbe kimelaniwa na Mwenyezi Mungu? Wewe ndio maana wameshushiwa. Sasa kama wameshushiwa hiko unategemea kinawakuta nini? Mpaka kinawakuta kitu kibaya. Yaani kundi hili la kwa wao wataburuza mkia mpaka mwisho wa mashindano. Yaani hii ndio nafasi yao. Hawatosogea hata hatua moja mpaka mashindano yanaisha. Sijaona kama wana timu angalau wa kusogea hata nafasi ya tatu. Sijaiona.
Hiyo timu yao mbovu imekufunga we mara 4 mfululizo.
Wamenifunga mimi mara 4 mfululizo sijakataa, lakini kunifunga kwao mara 4 mfululizo kimewakuta nini? Si ndio hichi kinachowakuta, wanashenyetwa tu. Wakilala wakiamka wanashenyetwa tu. Sasa hizi hata wakikusanya timu ya Mbagala Market wakikutana nayo hapa, watu wanajipigia tu, wanajipotea. Yaani wao wana tofauti na panzia pale dirishani kwako nyumbani. Ukisema ukisikia kelele nje huko dakika 0 ukipiga hivi lishafika mwisho wa lile dirisha, unaona kilichote kinachoendelea nje kule. Kwa hiyo binafsi wao saizi wako kwenye wakati mgumu, wapo kwenye sakaratul mauti. Yaani muda wote wanaenda kupoteza maisha. Ndio maana nakwambia rais wa klabu kashagonga pasipoti yake mara mbili, harudi Dar es Salaam. Sasa kocha anarudi hapa na tai yake. Wewe unafungwa, fanya sabu, unalala kwenye benchi. Walimlaumu Chama analala dhidi ya Jibril Sila pale Chamazi. Na yule Side sikalala Algeria. Sabu anafanya naye. Bora Chama yeye ndio anafanywa sabu.
Hivi Sidi ndo Sidi Ramovic.
Yule Side, yule anaitwa Saidi. Ila kwa jina maarufu Side. Side Mnyamwezi mzee wa kulipuka ile pamba kishenzi unajua. Na hata kule amevaa suti yake nyeusi, ndani amevaa shati leupe na tai yake rangi ya maruni. Alipendeza. Alipendeza mno. Lakini baada ya kupigwa ile chuma tu, kakaa kwenye kibanda anasinzia namna. Fanya sabu. Yaani watu tayari wanaongoza akiwa wanafanya sabu. Wewe uliofungwa unasinzia, sabu akafanya nani? Hawa akamchukua mjomba wake kule Uingereza, Ujerumani aje kufanya sabu. Ndio maana nakwambia yeye na yule alomleta sasa hizi washagonga hapa pasipoti zao mara mbili. Maana hawarudi hapa Tanzania. Wakimaliza mechi pale Kongo, safari. Hasa huyu injinia anawaachia msiba ndugu zake. Sasa wewe leo hiyo Alikamwe anaojiwa huko anageuka geuka nyuma, hana amani. Kashazoea hapa anamuona Godi Yanga, anamuona Mwalimu Yanga, Jimmy Kindoki, Kigelegele, mzee wa utopolo. Leo sasa hivi hawaoni, akigeuka na kutawala steward nyuma hapo. Wapo kama 100 wanamlinda. Akizingua maana yake anaweza akamshenyeta. Sasa anakuwa na amani hata ya kuongea. Muda mfupi tu hata msimu hata nusu bado. Ana hali ngumu ya kimaisha. Je, angepitia utawala ambaye kapitia Ahmed Ally? Ile misimu mitatu watu wanasema Mbagala usije, tutakupiga mawe, lakini mpaka leo bonanza kubwa linafanyika wapi? Linafanyika hapa hapa Mbagala. Kuna mtu alompiga mawe Ahmed Ally. Lakini leo hii mechi ya kwanza tu dhidi ya Al Hilal pale. Nusu agonge geti pale la kupitia magari pale geti kuu pale ndani. Kwenye kuchomoka, alichomoka kama mshale.
Ulisema injinia inabidi arudishe funguo, lakini Mangungu amekaa miaka 3 hajapata ushindi. Bado yupo Simba.
Unajua washabiki wa Simba wana tofauti na mashabiki wa vilabu vingine katika ardhi ya Tanzania. Hao wenzetu timu yao kuanzisha kwa ajili ya mpira. Timu yao ilianzishwa kwa sababu moja tu.
Kwa ajili ya kupata uhuru wa nchi hii. Yaani wao ni daraja. Lala chini, mimi nivuke nifanikiwe kitu fulani. Kwa hiyo wao walijisahau, walijua timu yao ilianzishwa kwa ajili ya mpira. Simba tunajua mpira una matokeo matatu. Na hata wakati tunamwataki Mangungu, hatukumwataki kwamba sisi tuna sudi mbaya na yeye hatumuhitaji. Nje ya football. Ameingia kwenye mpira vile alivyotuahidi kwenye kampeni zake hajatimiza. Kwa nini tusimwambie ukweli? Na kelele zetu ndio zilizofanya Simba leo hii unaiona hapa ilipo. Bila kelele zetu hivi vinavyofanyika Simba usingeviona. Sawa? Hata haya mabonanza ya Mediari asingepata nafasi ya kufanya haya mabonanza. Angefanyia wapi? Angekuwa na furaha gani ya kufanya haya mabonanza? Lakini sasa hizi sio hili tu. Atafanya mabonanza mengi. Yaani kila akienda kulala tu akiamka ana discuss kitu, akiamka nacho akipeleka kwa viongozi kinatiki kinafanyika. Unajua hili semaji kubwa sana. Ndio maana nimesema mechi ya kesho ikiwezekana mashabiki wa klabu ya Simba ndani ya dakika 5 pale uwanjani, akiingia tu pale VIP, akienda pale Platinum, akikaa tu pale kwenye siti, yani kama kaingia rais wa nchi. Yani akidondoka pale tusimame, tumpe heshima yake. Amefanya kazi kubwa ndani ya misimu mitatu. Sawa? Kutujenga kisaikolojia wana Simba, ni mradi tukae kwenye njia. Leo hii anaona mwenzake mechi kadhaa tu, huyo hapo huyo analinda na steward ndio aongee. Yeye Mediali umemwona hivyo? Anafanywa hivyo? Ulimuona kwenye kufungua hamasa kule nini? Hapo nini hapo Mango hapo. Sawa? Hapo Mango Tandika ulimuona? Wale walikuja na umeona walikaa naye muda wote. Yuko pale anazungumza, wamekaa kwenye kona wanalinda usalama. Lakini steward wamemzunguka Alikamwe mpaka anaongea anageuka nyuma, haamini, hana raha ya maisha. Yaani saizi anakumbuka nilivyojiuzuru bora ningeendelea tu. Au aloniambia nibaki ananiharibia maisha. Na anamharibia maisha. Kwa hiyo anaondoka pale kwa ziaka. Bora angeondoka mapema. Ule unajua aliona kwamba mwaka huu amani hamna. Ndio maana alijiuzuru aondoke. Lakini wao wamemng'ang'ania, kaa chini, wamemlazimisha. Mwisho wa siku ule anaondoka kwa kudhalilika. Na nina wasiwasi aking'ang'ania pale kile kilichomkuta Manara na yeye kinaenda kumkuta.
Okay. Turudi kwenye jambo letu sasa. Kesho Simba Sports wanaingia uwanjani kucheza dhidi ya CS Sfaxien kutokea kule Tunisia. Hawa ni mabingwa wa kihistoria, wamechukua kombe hili la shirikisho mara 4. Hii haiwaogopeshi kuelekea kwenye mchezo huo?
Ukiona timu kwenye mashindano ya Champions League na shirikisho imepigwa home and away, hicho ni kibonde ama ni kiamba mkumbe kama hawa ndugu zetu. Hawa ni viamba mkumbe. Sawa, hawa wana tofauti na ndugu zetu kitu kidogo tu. Hawa wamescore goli 2. Ndugu zetu hawana goli la kufunga. Sawa? Wao wana magoli ya kufungwa tu. Yaani wao hawajafungwa, wao wameruhusu nyavu kutikisika. Lakini hawa at least wana magoli mawili. Pamoja wamekubali kufungwa magoli mengi, lakini wao tayari wana magoli, wameonja damu, lakini hawa hawajaonja damu wala maji. Yaani wapo wapo tu kama wale kile kijamaa kile kinasema kwamba umekunywa pombe gani? Mimi wamenipa nipa tu. Yaani hajui kanywa pombe gani. Sasa umelewa vipi bila kujua? Kabla hujanywa utakuwa uulize. Unaulizwa umelewa umekunywa pombe gani? Mimi nimepewa pewa. Umepewa umekunywaje sasa kama umepewa afu hujui? Ndio hawa ndugu zetu. Hawana goli, hawana pointi. Sawa, sasa hizi wanaburuza mkia. Na hii ndio itakuwa sehemu yao ya maisha msimu huu mpaka mashindano yanakamilika.
Okay.
Mimi naamini siku ya leo wao watapata msiba, alafu sisi kesho tutapokea jeneza pale Terminal 3, tutarudisha pale Benjamin Mkapa, tutaliombea na kwenda kuwahifadhi kwenye maisha yao ya milele pale Jangwani. Kama tulivyokabidhi makombe yao.
Wakati huo Waarabu wa Tunisia nao wanasema wanakuja kufufukia kwa Mkapa.
Yaani umeshindwa kufufukia nyumbani kwako. Yaani umeshindwa kushiba kwenye sahani, uje kushiba kwenye kijiko. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani wao wakae wakijipanga tu. Taarifa tulizokuwa nazo leo mazoezi wamefanya saa 6 mchana. Kwa sababu wameona hali ya hewa Dar es Salaam ni kali sana ya joto. Wamekuja wana siku zaidi ya 4 si mpaka 5 mpaka leo hii. Wapo hapa hadi leo mazoezi wanafanya saa 6. Yaani ile ni kumdanganya nyoka tu kwamba unakaa kwenye mshimo kumbe unakaa juu ya dari. Kwa hiyo binafsi wasubiri kiama chao siku ya kesho. Sisi hatuhitaji masiala. Kwanza saa hizi sisi kuwa nafasi ya pili kwenye kundi kama tumezalilishwa. Tulikuwa poti namba 1, leo sisi tunakaa nafasi ya pili, yani tunambeba anatubeba. Tumwangalia mtu kule juu. Tunatakiwa sisi tukae juu tuangalie wale wa chini kama tulivyokaa kwenye draw. Kwa hiyo tunaamini mpaka mechi ya 4 Simba anaenda kuendelea pale pale kwenye kuongoza kundi. Tulishawahi kuongoza kundi dhidi ya National Real, bingwa mtetezi mwenye mataji mengi ya Afrika mpaka saizi yuko kwenye namba 1 pale barani Afrika. Sisi tuliongoza kundi dhidi yake zaidi ya pointi 3. Leo hii sisi na hawa vyamba mkumbe waongoze kundi dhidi yetu. Ile mechi ya kule sisi kufungwa, ile mechi iliniuma sana. Mechi tulikuwa tunashinda ila kwa sababu mtu ni kwao wamechukua pointi 3 haina shida. Binafsi yeye mpaka mechi yake tunakuja kukutana naye yule Constantine, sisi tunakuwa tayari tushafuzu.
Naam. Wanasema Simba aka wazee wa kukata upepo kipindi cha pili.
Sisi hatuwezi kukata upepo, sisi sio panga boy. Sawa eh? Vitu vinavyokata upepo mwenyewe nadhani unavijua. Ndege inakata upepo, panga boy inakata upepo. Lakini binafsi Simba wamesajili wachezaji kwa ajili ya kucheza mpira. Tungekuwa tuna malengo ya kukata upepo, basi tungekuwa tunanunua maparachuti ili mradi tupae juu kwa juu. Lakini tumeamua kununua wachezaji kwa ajili ya kucheza mpira. Huyo anaosema kwamba Simba wanakata upepo kipindi cha pili, huyo sio mtu wa mpira. Unajua mashabiki duniani wako aina 4. Kuna mpenda timu, kuna mpenda mpira, kuna mpenda rangi na mpenda mtu. Kuna mwingine ndani ya Simba anampenda Dewji tu. Mwingine anampenda Ahmed Ally. Mwingine anampenda Mavambo tu. Mavambo kama hajapangwa analalamika. Wale wote ni wachezaji wa Simba. Sasa huyo hapendi mpira huyo. Huyo kapenda mtu. Na anaopenda rangi ya jezi, au mwambie lolote, huyo ndo kanywa rangi ya bendera ndo wao mfiatimwa. Bwaga bwaga saizi wengi hawavai jezi kwa sababu wengi wanapenda mpira. Wao wanachokiona wanavua. Sawa, ikifanya vizuri wanavaa. Kwa sababu gani? Hawajiamini na timu yao.
Lakini sisi binafsi tunaopenda mpira tunajua kwamba wachezaji wetu hawakati upepo. Game hizi uchezi tu kwa vile unaamua kucheza. Unatakiwa ucheze kwa game plan upate matokeo. Wenzetu walimiliki mpira asilimia 85 ba dhidi ya Al Hilal. Wamepigwa chuma ngapi? Si chuma mbili. Lakini sisi tumemiliki mpira kwa asilimia ya kawaida, lakini tumepata matokeo pamoja performance haikuwa bora. Kwa hiyo hizi mechi zinachezwa kimkakati. Wewe utaona pira la Simba siku ya kesho. Yaani kesho biliani minyama minyama utaiona kesho. Sababu kesho tuna flash. Maana ulitaja si jina gani umetaja, mimi hilo jina silijui. Jina ninalojua mimi ni Flash kutoka Tunisia. Sasa tuna inaitwa Flash hii.
Faction. Faction bana.
Huyo unaijua wewe. Naijua mimi ni Flash kutoka Tunisia. Kwa hiyo kesho ile Flash GB 68. GB 68. Kwa hiyo ile kesho tutaikagua. Lakini kuna watu kukuta GB 68 kumbe GB 2. Kwa hiyo kesho tutaikagua hiyo original ama fake. Sababu Flash tunajua zinatoka Sri Lanka, China huko. Sawa? Tunajua zile ni original. Lakini ile sasa kutoka Tunisia bitu ikague. Kama original tutajua tufanyeje, tukachukua mzigo mwingine turudi nao. Ila ukiwa fake tunakanyaga na kwenda kule tunakanyaga. Tunachukua pointi zetu, flash zao tunaacha pale pale. Yeah.
Bwana, kwenye comment kwenye ile interview ya mwisho tuliofanya, wamesema kwamba walikuwa na comment sana kwamba engineer kununulia jezi mpya.
Aninunulie?
Jezi mpya ya Simba, yani engineer wa Yanga kununulia yeye jezi mpya ya Simba.
Ya klabu gani? Hao walo comment ungewauliza wanazo jezi. Kuna mwingine mpaka sasa hivi anavaa shuka tu. Sawa? Wengine wanavaa shuka tu. Hata jezi hana. Sasa wanasema engineer aninunulie jezi. Yeye mwenyewe jezi yake kununua anashindwa.
Au tuongee na Alikamwe akununulie.
Nani?
Alikamwe.
Kwani mimi jezi mpya sina? Mimi jezi mpya sina.
Wanasema wanakuonaga na hii ya blue.
Ya blue tu hii. Interview ya mwisho nafanya mimi jezi ninazo. Hii ya blue unaiona hii? Hii nimenunua 50,000. Hii unavyoiona. Sasa hii mpaka sasa hivi hata kama ningenunua 500,000 bado hela yangu inadai. 50,000 mpaka leo natumia hivyo 50,000 toka mwaka jana mpaka leo. Wewe unayo 50,000? 50,000 si hela kutumia siku tatu tu. Lakini huyo anatangaza kwamba mimi sina jezi, huyo manake yeye hajitambui. Sawa eh? Mimi ninazo jezi zote anazozijua yeye za Simba. Mimi jezi ya msimu ninayo. Sawa, na bado nitaendelea kununua. Sawa, mimi nanunua kwa target, sio ili mradi tunakurupuka nanunua. Mimi na mambo mengi ya kufanya. Sawa eh? Kuna mtu yeye akiamka tu anafikiria kununua jezi. Mimi siamki kwa kufikiria kununua jezi, na mipango yangu mingi ya kufanya. Na jezi mpya ninayo na nishaanza kuivaa toka mechi iliyopita. Na kesho utaiona pia jezi mpya ninayo. Siwezi kukosa jezi mpya mimi. Sababu mimi sinunuliwi, mimi nanunua mwenyewe. Wao wanaosubiri mpaka walitiwe supu za bure. Kama anabadilisha kauli aseme, angombieni tu kwenye comment. Bwana mimi jezi sina, waandishi wa habari nisaidieni kumpata engineer aninunulie jezi, wanazuga. Kwa hiyo wakupe taarifa kwenye comment. Bwana tusaidie kumpata engineer au Alikamwe, kwa sababu nyinyi mnaenda kwenye press ili wawasaidie. Hao jezi hawana. Sio wasubiri bure. Sasa watu wametoa jezi mpaka ya gold wamebadilika kutoka rangi ya njano kwa sababu gani? Watu wataka hela. Sasa mwisho wa siku hela yenyewe imeshindikana zile ile hela hakuna. Ile jezi hainunuliwi sasa. Ukipita madukani zimejaa. Kaangalia jezi za Simba zilizotoka za kimataifa. Kama nyama zinavyogombaniwa. Mjini hazionekani. Jezi nyekundu saizi hamna. Hiyo ya blue wenyewe unatafuta. Jezi imeuzwa mpaka laki. Wao jezi 50,000 mpaka saizi inaanguka vumbi tu kule kwenye maduka yao yote. Wanauza jezi. Watu wanajilaumu, bora wangejua hata ungeenda kununua vijola tu. 10,000 10,000 kina mama angekuwa ananunua kwa ajili ya shughuli. Jezi haitembei. Wewe unanunua shilingi ngapi bei ya jumla? Bei ya jumla unanunua zaidi ya 30,000 alafu imekaa tu inaanguka vumbi. Sababu mwanasheria gani?
Kaka mwanasheria yako ana nguvu lakini.
Sisi tuna zaidi ya wanasheria. Wao wana kesi ngapi FIFA zote wamefeli. Saizi wana barua ngapi zimedondoka kutoka FIFA? Saizi wamemchukua nani huyo? Huyo mzee Mwenda pale station. So wamechukua mzee Mwenda pale station. Hawa wakajua kabisa sasa nataka Mwenda. Lengo lao kumchukua mzee Mwenda wa station. Ndio.
Sio Israel Mwenda yule.
Wale wamemtaka mzee Mwenda ndio wamekosea, wamemchukua ule mtoto. Sio malengo yao.
Kumbe.
Hii wao walijua malengo yao kumchukua yule. Wale jina watu wameingiza kingo, walikuwa wanamtaka mzee Mwenda pale station. Sawa, yule si Simba. Sasa ndio malengo, wao wanasajili wazee, kwani wanasajili vijana? Yule mzee Mwenda ndio kuna mtu kawaingiza kingi kaleta yule mtoto. Lakini sio wale mtaka yule. Kwa hiyo katambulishwa asubuhi, jioni unamuona mazoezini. Wewe umeona wapi hiyo? Ina maana kwa kuwa na kiu nayo sana. Haiwezekani ukapewa mchezaji kwa mkopo timu ndogo afu achezi. Afu timu kubwa unamchukua unamleta kwenye timu yako, atafanya kazi gani? Yaani afeli Singida aje kufaulu huku kwa Bwaga Bwaga FC. Kweli? Si aibu hiyo? Wao walimtaka mzee Mwenda kwa sababu ile timu ya wazee. Wazee wamemkosa mzee Mwenda, amepewa yule mtoto, ameingizwa kingi. Sasa tunaambiwa mzee Mwenda bado yupo. Nendeni. Na yule mzee hataki hata hela nyingi. Ukimpa 20,000 anakuja kufanya kazi pale Jangwani. Wakamchukua bado yupo, usipate shida. Mzee Mwenda yupo, wakamchukua aje awasaidie, lakini washafeli maisha.
Tukutane kesho brother.
Sio kesho. Mpaka ikifika saa 1 usiku tayari tunajua kule dua lililosomeka kule inakuwaje. Tujue wanapanda ndege gani. Kama walipotea Algeria, naamini baada ya mechi ikiisha utasikia jamaa wako Sri Lanka, wataenda kutafutwa Sri Lanka huko.